Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana hapa kuja na kutoa siri nzito kwa kutumia kodi ambako katika hii kodi bwana anasema kwamba Hamisa pamoja na Harmonize wapo katika mahusiano ya kimapenzi na Mange Kimambi bwana kula alipo anachorwa tu kwa sababu yeye Mange Kimambi bwana ndo anaonekana design kama anapinga kweli kweli kwamba Harmonize hawezi kumpata Hamisa Mobetto, lakini Juma Lokole amekuja hapa na kusema Hamisa na Harmonize wapo katika mahusiano na mpaka Hamisa Mobetto kuna kipindi alipata ujauzito wa Harmonize, lakini ujauzito bwana ule ulikuwa umetoka, unaona bwana, na kuna uwezekano kwamba Hamisa Mobetto akavunja mahusiano na Kevin Swax na kurudi kwa Harmonize. Ndio maana hapa mwishoni Juma Lokole amesema kwamba ni swala la muda tu, ambea mtajua, ila dada na mkuu wa kaya ni wapenzi na wamerudiana. Nyie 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 nyie, mbona mkuu wa kaya kama anataka kutukosesha ubwabwa au ubweche? Manake soon Hamisa anaweza akaachana na Kevin na akarudi kwa Harmonize. Anasema jamani, huyu Juma Lokole naomba niwasomee kodi haraka haraka alafu tuje kwenye comment. Kasa kwamba he jamani, mnachokaje wakati hamjasoma pumbavu nyie. Anasema wenye muje tunazugwa tu na maneno ya mitandaoni. Anasema kwamba dada kakolea na mpaka sasa anaenda kulala na kupika kwa mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya ambaye ni Harmonize. Basi huku kwenye social network hataki hata kumsikia mkuu wa kaya, manake Hamisa hataki kumsikia Harmonize. Unaambiwa mpaka kibendi kilinyofoka. Anasema kwamba haya matayasari ya mkuu wa kaya hakuna asiyeyajua kabisa. Mwamsheni mkuu wa walaka wa Insta, mwambieni anachekwa tu huku dada kakolea kwa mkuu wa kaya. Nyie mkuu wa kaya si mjinga, anajua anachokifanya. Basi tukisema fyoko, mkuu wa kaya anataka kutusafisha macho huku kwenye social network. Ni swala la muda tu, wambea mtajua, ila dada na mkuu wa kaya ni wapenzi na wamerudiana. Nyie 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 nyie, mbona mkuu wa kaya anataka kutukosesha ubweche? Kwa nini mkuu wa walaka wa amani anamkuna taratibu mkuu wa kaya? Mwamsheni anachorwa tu, mdogo wake suni anamvua nguo. Yakaja akasema Juma, si tulikubaliana mkuu wa kaya hana kizazi na yule mtoto sio wake. Sasa kibendi gani tena? Unaona bwana. So huyu hapa anasema Harmonize wanasemaga jamaa hana kizazi, kwamba hawezi kutungisha mimba mwanamke. Sasa inakuwaje tena awe na ampe kibendi Hamisa Mobetto? Watu wanajiuliza. Huyu akaja akasema kibendi cha yule mwingine mkuu wa kaya yeye, kwamba kibendi ni cha yule mwingine mkuu wa kaya yeye kakitoa kwa mechi. Huyu akaja akasema kwamba oh, mimi lakini jamani nimemuelewa kwamba kibendi ni cha yule mwingine mkuu wa kaya yeye kakitoa kwa mechi, manake mechi za Harmonize mpaka zimetoa mimba ya Hamisa. Du. Huyu akaja akasema mimi sijui darasani nilikuwa ng'ombe, hata sijaelewa kabisa chochote. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize na Hamisa Mobetto au? Unaona bwana, huyu hapa ameuliza ni Harmonize na Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba yani tatizo nilikuwa nakaa bakibencha, ndio maana nimeshindwa kufafanua hii. Huyu akaja akasema hapo kawavuruga tu, ila ndo hivyo, anachekwa na Mange Kimambi, si ndo anapambana kutuaminisha kuwa Harmonize hawezi kutoka na Hamisa, kwa sababu kwamba Harmonize na Hamisa waliwahi kuwa wapenzi. Yakaja akasema I think Tanasha Donna Oketch au Aslay na Test Chocolate au Rayvanny na Paula. Yakaja akasema huko nyuma nani ananikanyaga jamani, mnaokimbilia kwenye comment njooni taratibu. Kwa sababu kwamba akija kwenye social network anamkataa, akiwa pembeni moyo unadunda kama Yakaja akasema hapo kwenye mwamsheni mkuu wa walaka, au huyo ni Mange Kimambi, amshwe, kumekucha kwao. Hii kodi nimeifungua hapa tu, na huyo dada sijamjua pamoja na mkuu wa kaya, nisaidieni jamani wambea wenzangu. Kwa sababu kwamba nimeacha kusoma, imebidi nikimbilie kwenye comment angalau nimetoa kitu hapa. Huyu akaja akasema kwamba nazifungua ila hii nazifunguaga ila hii ni kiboko, hata kanda zenyewe kwenye ubongo ina scratch. Yakaja akasema kwamba mnaokimbilia kwenye comment taratibu wake, kwa sababu kwamba da kodi ya leo hadi mimi nimeielewa. Kweli nishabobea kwenye umbea.
Yakaja akasema kwamba sio kwa maumivu haya ya kichwa jamani nayo yasikia kwa kuvuta kumbukumbu na hakuna nilichoambulia. Kwa sababu kwamba naogopa bloko tu Juma ila ningefungua. Yakaja akasema mnaokuja kwenye comment msinikanyage. Yakaja akasema hii kodi ya leo imeshiba, kila changanua fuvu langu la kichwa wapi. Huyu akaja akasema kwamba mara inaingia Test Chocolate na Slay hapa, je ni Rushaina na Manara? Yani mambo ni bulbul. Huyu akaja akasema kwamba yani kwenye mambo kama haya ndo najipimaga IQ yangu, afu ndo najiona 0000. Yani mimi ni ng'ombe kabisa. Akaja akasema kwamba kwa jinsi navyompenda Hamisa Mobetto, kama hii kitu ni kweli ni yeye, basi kuanzia leo nalivua pendo mimi. Anasema Damange, amka useme ukweli. Akaja akasema kwamba ni mpaka aseme, yani bado hajasema. Akaja akasema si Hamisa bwana, sasa Juma Lokole amesema wamerudiana, kwani lini walikuwa ni wapenzi? Akaja akasema lakini leo Juma Lokole hajatishia block jamani, tufungue tu kodi. Akaja akasema kwamba oh, peleka huko, unataka watu waamini hizi kodi zenu. Wasafi tunajua kabisa mnatakaga Hamisa apate midoboli. Anasema kwamba alivyokuja yule kaka mmeanza, oh, mume wa mtu umetafuta picha umekosa. Sasa hivi kisa kodi unamuimba dada wa watu, basi umeshikilia bango kweli kweli. Anasema kaka, huu mwaka ni wa Hamisa Mobetto, mtaumbuka nyaunye. Hamisa Mobetto anasema kwamba msikilizeni huyu. Yakaja akasema kwamba tunaanza kufungua kodi mchana mpaka usiku mpaka usiku mpaka usiku, Juma bwana. Yakaja akasema kwamba kazi ya kutosoma shule ndo hii sasa, nielewesheni jamani. Nilisema tu mimi kwamba nilisema mama jamaa mpaka kufikia kujiamini kuongea hadharani, basi ujue nyuma ya pazia kashamaliza kila kitu.